Ya, tunashukuru Mungu katika siku ya leo ambayo ni siku ya pekee kabisa na ya furaha kubwa kwenye platform yetu ya Hekima ya Mwanamke. Tunakwenda kumpokea kiongozi wa wamama kutoka kwenye tawi la UK Mbondo Community. Na kwa kuwa sasa ameshafika kwenye maeneo yetu hapa, nitaomba kumleta mama yetu pamoja na watu ambao amekuja nao wapite mbele ili tuanze program yetu rasmi kabisa. Karibu wa mama, karibuni. Asante sana wageni wangu, karibuni kwenye programu yetu hii ya leo. Najua kuna jambo jema. Habari mama?
Salama kabisa.
Habari ya familia yako?
Tunashukuru Mungu.
Wamama wa Wabondo hawajambo?
Hawajambo kabisa.
Asante sana. Naomba ungetumia mic yako hiyo karibu ili watu wote wakusikie vizuri. Naomba kujitambulisha kwa mtu anayekutazama kwa muda huu. Unaitwa nani na wewe ni nani katika hawa wamama wa Wabondo?
Asante sana. Kwa majina naitwa Masoka Byaombe. Nina mme na watoto 7. Mimi ni mama kiongozi wa imu ya Mbondo UK.
Asante sana, karibu kwa programu yetu hii ya platform Hekima ya Mwanamke. Tumekupokea kama mwanamama, umesema kama kiongozi wa wamama, na katika mwaka huu mumechagua teme hii ya wekeza katika mwanamke. Mlipokaa mkaona kwamba teme hii imewekwa katika ulimwengu na nyinyi mkaichakua ili muweze kuizungumzia kama wamama katika jamii hii yetu. Ni nini hasa kiliwagusa, kiliwalenga, kiliwa inspire mkaona teme hii lazima iwe ya kwetu? Ni nini hasa?
Asante sana, nashukuru. Kwa sisi kuchukua teme hii, kwanza teme yenyewe inajieleza vizuri. Wekeza kwa mwanamke. Nafikiria wa baba wote, aiza wanaume wote tayari wameshawekeza kwa wanawake. Labda wamesahau tu, tukumbushane kidogo. Kwa sababu tukisema mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Tukisema watoto wanatoka kwa mwanaume. Kwa hiyo tayari wanaume wameshawekeza kwa wanawake vitu vingi sana. Na tunatamani waendelee kuwekeza kwa wanawake kwa sababu aliwekeza mifupa yake, akawekeza mbavu zake, akawekeza nyama zake, na ziko salama mpaka sasa.
Asante sana. Kwa maana hiyo, unapenda kusema nini hasa katika hiyo kuwekeza? Kama jamii iwekeze nini kwa mama wetu? Unategemea wababa wawekeze nje ya watoto, mifupa nini? Practically katika jamii hii, maisha yetu ya jamii, ya community yetu, unawapenda wawekeze nini hasa? Unapenda kuamsha watu ulimwengu uwekeze nini katika mama hasa?
Wawekeze wa mama kwenye uchumi, kwenye elimu, kwenye vitu mbalimbali sana, kwa sababu mama ni mwalimu wa familia. Mama ni mwalimu wa jamii. Mama ni mwalimu wa dunia mzima. Kama sote tunaongea ni kwa ajili ya mama.
Kabisa.
Kama sote tunakula ni kwa ajili ya mama. Kwa hiyo naomba wawekeze kwa wamama wa baba wote.
Unajisikiaje kama kiongozi mwanamke katika nchi hii na katika jamii hii yenu? Unajisikiaje kwa nafasi hiyo?
Najisikia furaha kwa sababu naona watu wangu wananipenda na wananisapoti.
Asante kabisa kabisa. Tunashukuru Mungu kwa kuona kabisa kwamba mna malengo mazuri, kwamba kuna umuhimu wa jamii yetu na ulimwengu nzima kuona umuhimu wa kuwekeza katika wamama, maana umesema kwamba ni walimu wazuri sana wa jamii hii. Maana mtoto mdogo au mtu kujua kuongea, kujua nini, hata mtu kumfahamu baba yake anahitaji mama aseme kwamba huyu ndiyo baba yako.
Ndio. Ndio.
Hongereni sana kwa mtazamo huo na tunawatakia kwa kweli mafanikio makubwa kwa namna gani ambayo mumesimama. Wewe kama kiongozi wa mama katika nchi hii umehudumia jamii yetu kwa muda gani hivi sasa?
Kwa sasa nina mwaka na nusu.
Na muhula wako ni wa miaka mingapi?
Miaka 2.
Asante sana, hongera sana mtumishi wa Mungu, utakuwa umefanya mambo mengi sana. Labda tumia fursa hii, jaribu kuevaluate uongozi wako pamoja na watu ulionao.
Mumefanya mambo mangapi ambayo labda mengine hayakuwepo kabisa, mumeyafanya nini yawepo, mengine labda yalikuwa yamefanyika kwa upungufu mkayainua yakang'aa kabisa. Unaweza ukahesabu labda vitu 5, 10 hivi hata 20 ambavyo mmevifanya katika muhula wako.
Cha kwanza najivunia mwitikio wa mama.
Asante sana.
Hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Wanaitikia kwenye jambo gani unaposema mwitikio nini?
Mwitikio wa mama kwa kujiunga kwenye kundi.
Asante sana.
Ndio. Pili, nashukuru mipango yote tumeyapanga. Baadhi ya mipango tuliyopanga tumeyatimiza kwa kweli kwa kishindo tena.
Kama mipango ipi?
Tulipangilia kutizamana wakati kipindi cha mwenzetu anapata matatizo, aidha mwenzetu anapata msiba, aidha mwenzetu anasherehekea sherehe ya kuoa aidha kuolewa, tunakwenda kumsupport.
Asante sana. Lingine?
Na tunasaidiana pia hata nyumbani kwetu.
Asante sana. Kuna lingine pia katika jamii
Ndio.
ambalo mnalifanya?
Kuna mengi tunayafanya, lakini hiyo ndio yanaonekana kwenye kamera.
Asante sana. Nilisikia kama nyie mna support hata watu Afrika.
Ndio.
Mnafanyaje mambo hayo?
Hiyo ni malengo ya kundi yetu. Tunasaidiana hapa na nyumbani.
Mlishawahi kulifanya hata mara moja labda kwa muhula wako, mkakusanya ka kitu, mkapelekea wapendwa kule nyumbani labda
Kwa muhula wangu bado, lakini tuko kwenye mchakato
wa kufanya jambo hilo?
Ndio.
Asante sana kabisa kabisa. Na umesema kwamba una mwitikio, unajua mtu ni watu.
Ndio.
Na una mwitikio mzuri sana wa mama kabisa.
Naamini hilo.
Hao wamama ni katika labda sehemu moja tu au labda wametoka Uingereza yote ambao wanakusapoti?
Yaani kwa kweli kabisa region ambayo inakosa watu, naona ni watu wa London.
Lakini mahali pengine pote pale Asante kabisa.
Tuna wamama kabisa.
Hivi una waderejo pia, si ndio? Wa mama au namna gani?
Bado hatujakuwa na wadirejo, lakini tuko tu kwa umoja, tuko pamoja.
Kwa umoja wote, na wote wanaitikia vizuri mwitikio huo.
Ndio. Vizuri sana.
Asante sana mama yetu, na umekuja na watu wengi sana ambao ni wote ni wanakamati au ni
Na mwanakamati mmoja na wengine wanamemba.
na wanamemba wengine. Hongera sana kwa wanakamati wako ambao wameweza kuungana wewe katika safari yako hii. Labda niombe kwenda kwenye vision yako kama mwanamama wa Bondo. Inawezekana usiwepo mahali hapo kwa siku zako zote ukiongoza wa mama, lakini kwa fursa ambayo umepata unayo maono mazuri sana ya kuongoza kundi hili, na mtu mwingine labda akipitia video hii akisikia mawazo yako anaweza akaifanyia kazi, au labda hata kizazi kinachokuja au kukujua wakasikiza video hii wakapata mawazo yako wakaifanyia kazi. Muna maono gani au una ndoto gani kwa wamama hapa, kwa wamama nyumbani au ulimwenguni pote? Una maono gani kama mwenyekiti wa wamama?
Ya, asante sana, nashukuru kwa swali lako. Niseme sisi wa mama wa emu ya Mbondo, aiza kundi la wamama wa emu ya Mbondo, tuna maono, aiza tunatamani siku moja na sisi tuonekane, jina letu liende mbele, tujulikane kimataifa kama kuna kundi la wamama wa emu ya Mbondo UK. Hata kwenye ile mikutano ya kimataifa ya wamama duniani, tunatamani siku moja wamama wa emu ya Mbondo wafike kwenye hiyo mikutano ya duniani kote.
Hongera sana kwa mawazo hayo. Lingine, mtumishi wa Mungu, katika vision zako?
Na natamani wamama wote tuendelee kufunza watoto wetu na kuwahimiza. Hapa tulipo tuna fursa nzuri sana. Tukifunza watoto wetu na tukiwahimiza huko mbele ya safari, baada ya miaka 10, miaka 20, watoto wetu watafanya mambo makubwa katika nchi hii.
Hongera sana kabisa kabisa. Lingine labda hata walio nyumbani huko ulimwenguni.
Hata walio nyumbani, sisi waliobahatika kupata neema ya kufika hapa, tukianza kufanya mambo makubwa hapa, tukijulikana kwenye serikali, aidha ulimwenguni, huyu ni mtoto wa Mbondo, aidha huyu ni mama wa Babondo, hata tulikotoka watakuwa na faida kubwa sana.
Asante sana kabisa kabisa. Ulisema kama ulisema kwamba au niliwahi kusikia kwamba mna maono ya kuwa na mfuko wa mama.
ulimwenguni pote. Mawazo haya yakoje na maono haya unafikiria itakuwaje kwaje haya mawazo?
Sio jambo ngumu, ni kitu tu kushirikiana na kuambatana kwa umoja tu. Inawezekana kwa sababu wamama wana nguvu kubwa. Sote tuko hapa tumependeza.
Na kweli mnapendeza kasi, naona gharama kubwa ambazo mmeingia hapo.
Na hapo tunafanya gharama kubwa, lakini tukisema wamama wa emu ya Mbondo ulimwenguni tuwe na mfuko wetu. Huo mfuko wetu baada ya miaka 10 20, afu tutoe malengo ya mfuko ambao tunauweka, tunaweza tukafanya mambo makubwa sana.
Asante kabisa kabisa. Kwa hiyo unategemea labda kucontact wamama wengine sehemu tofauti tofauti wa Wabondo mfanye program hiyo kwa pamoja.
Tunatamani iwe hivyo kabisa, tuungane kwenye masimu, tuambiane kuna moja kuna mbili, ili tufanye jambo ambalo litasaidia watu huko mbele ya safari.
Asante sana. Na huko kwenu mlikotoka, labda mna ndoto zozote zile ambazo unafikiria kwa ajili ya nchi yenu?
Tuna ndoto kubwa sana.
Kama wamama, ndio zipi?
Tunatamani, naona siwezi nikaiongelee sana kwa sababu iko kwenye process. Tuko kwenye process ya kugeuza lugha. Tayari tumeshaandika kwenye lugha ya Kiswahili, nataka tugeuze kwenye lugha ya Kiingereza ili tutume message kwenye vitengo tofauti tofauti.
Lakini mtu mwingine akikutana na video yako hii anaweza akapata muktasari wa hayo mawazo yako. Jaribu kuya introduce, maana si kila mtu atakapata nafasi labda hiyo karatasi yako, lakini kwa video hii kuna uwezekano mkubwa watu wengi wakakutana nayo na wakakusikiliza.
Ya, tunatamani kama mtazamo wetu, aidha maoni yangu, tunatamani tufanye kitu ambacho kitatuonesha kama sisi ambao tumekuja ku diaspora tulikuja kufanya kazi huku na tulikuwa tunakumbuka tulikotoka. Kwa sababu tunasaidia nyumbani, lakini misaada tunayotoa inawalengwa. Lakini kuna msaada ambao tunaweza tukaifanya, unaweza ukafaidi kila mmoja wetu.
Asante sana, hongera sana kwa hayo ambayo umeweza kuzungumza. Na kwa kuwa ni kama mwenyekiti una mawazo, labda kuna kitu ambacho ulitarajia ukifanye na ukashindwa kukitimiza, na kwa nini haukukitimiza, ili labda kwa muhula mwingine utakaopewa labda ikiwezekana ukakifanya, na kama itatokea atakayekuja baada ya wewe akachukua mawazo akaendeleza, ni lipi hilo?
Ya, tunatamani kundi letu lijulikane kwa uongozi wa UK. Hiyo tunalitamani sana.
Yuko kwenye process hilo?
Ndio.
Au hivi kwenye process au unaushaona kasa alitawezekana kwa muhula wako?
Hata kama halitawezekana, lakini hatuwezi kata tamaa.
Asante sana. Kwa hiyo hata ukipata neema ya kufanya muhula mwingine utaliendeleza, na usipopata neema basi atafanya mtu mwingine.
Hapana, sijapewa muhula mwingine na kwa sijakuwa na mwingine, muhula ni mmoja tu.
Asante sana. Lakini ikitokea fursa hiyo sio jambo baya, si ndio? Asante sana. Basi nafikiri kwamba wamama watakupa support kubwa kwa ajili ya kuendeleza jambo hilo, si ndio?
Ndio.
Na sio vibaya ili kutumikia jamii yetu. Maana ni vizuri sana kutumikia jamii, kuwa mtumishi wa jamii hii kabisa.
Ni vizuri, sio vibaya.
Nasikia wiki ijayo mna program nzuri sana mna sherehe kubwa ambayo mmeandaa huko Bradford.
Ndio.
Nitaomba kwanza kumpa labda msisimuaji wako ataanza kuizungumzia, alafu kisha atakuja nitawapa mama wako wengine labda ataweza kutumika neno moja katika neno hilo, alafu mtamalizia. Na nitaomba kwa staili ya pekee kabisa, labda mama utasimama hapa alafu uongee jambo kwa ajili ya hilo, alafu atafuata mama Bingi, atafuata mama Furaha kwa dakika moja moja tu, hata Furaha na Furaha mwingine wataongea kwa hilo. Tafadhali sana utazame kule. Yes.
Asante sana, asante sana. Huyo anayesimama hapa ni Mama Jacqueline, Mama Samuel maarufu. Kwa kundi hii yetu ya wamama Mbondo UK, mimi natumika kwenye kitengo cha mama msisimuaji. Nawakaribisha sana, nawakaribisha sana katika mkutano wetu wa Lewi Max pale nchini Bradford.
Kuna mkutano wa kina mama wa Lewi Max. Tunawalika wakina mama wote ulimwenguni. Karibu sana, karibu sana. Watoto wetu wa kike karibu sana. Watoto wetu wa kiume, hata waume zetu, ndoa zetu, karibuni sana. Pale kuna furaha, tutacheza, tutakula, tutakunywa, alafu tutaenjoy kwa kweli. Na wakaribisheni tarehe 9 mwezi huu wa 3 24. Karibuni sana, karibuni sana. Mkuje tuenjoy kwa pamoja.
Asante sana, asante sana.
Asanteni.
Nitaomba kumleta Mama Furaha Peecho, alafu yeye ataongea, atatakia wamama ulimwenguni wote mwezi huu neno la baraka, labda kama unalo utamka baadhi ya neno la baraka tu kwa wamama ulimwenguni pote. Ungesogea hapa mbele kidogo tafadhali.
Asante sana, asante sana tena kwa mwezi huu ambao ni shamra shamra kwa wamama, ambao wamama tumepata neema, Mungu ametukumbuka kwa mwezi huu akatupa kibali hichi.
Ndio.
Na siku ya tarehe 9 ambayo wamama wetu hapa Manchester watakwenda kukutana katika mji wa Bradford, ninawatakia wamama wote kila laheri, ninawatakia baraka njema na sikukuu njema, mbarikiwe na Bwana.
Asante sana. Tuna Mama Furaha mwingine, yeye atatamka neno kwa ajili ya wamama wote ulimwenguni. Hawaambie neno la ile la baraka tu la neema, kuwatakia popote watakapokusanyika pale kwamba mnawatakia mema kabisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Karibu mama yetu.
Asante sana, asante sana kwa kutupatia neno tena kwa siku ya leo. Kwa wamama wote ulimwenguni tunawatakia kabisa karibuni kwa kukusanyika nasi hiyo siku ya Le 8 Mars, kwa sababu tujue kuwa kabisa ni siku ya sisi wamama. Na kwa hiyo tunapasha kujiandaa kwa kweli kukaribia hiyo siku ili kila mtu ajisikie anatosha hata un plus siku ile ya sherehe ya wamama. Kwa kweli tunawakaribisha nyinyi wote siku ile, karibuni.
Asante. Asante sana. Basi niombe mwenyekiti uchukue mic hiyo tena. Wewe siku hiyo unaonaje katika sherehe hiyo? Wewe ndio msherehaji wa hiyo siku hiyo, wewe ndio umeandaa, umewalika wamama wako wote wanaokupenda kama ulivyosema. Una neno gani? Unaweza ukaliongelea labda ukiwa wima, itakuwa imependeza sana.
Okay. Yeah, asante sana kwa fursa hii tena pia. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika tena hiyo tarehe 9. Naamini tutayafika kwa neema ya Mungu. Tutafika tarehe 9 kwenda kusherekea siku ambayo wamama wenzetu walimwanga damu kwa ajili ya sisi tupate uhuru wa kufanya kazi, uhuru wa kufanya mambo mengine ya kuendeleza jamii yetu na taifa letu. Kwa hiyo tunasema wamama wote mahali popote mulipo UK, tunawakaribisha tafadhali. Muje tusherekee kwa pamoja. Ni siku ambapo mwanamke alipewa kibali cha kwenda shule, ni siku ambapo mwanamke alipewa kibali cha kufanya biashara, ni siku ambapo mwanamke alijitegemea kwa namna moja iza nyingine. Kwa hiyo tunawakaribisha wote. Karibuni, karibuni, bila kusahau baba zetu. Tunawakaribisha jamani. Wa baba mahali popote mulipo mwende kutusapoti. Hakuna mama bila baba na hakuna baba bila mama. Tafadhali tunawaomba muje mtusapoti siku hiyo. Ni siku muhimu sana kwetu sisi pamoja na watoto wetu wote, kwa sababu watoto wetu ndo wa mama wa kesho na ndo wa baba wa kesho. Karibuni, karibuni Bradford, karibuni Bradford kwa mkutano wa Le 8 Mars wa wamama wa M ya Mbondo UK. Asante sana.
Asante sana, asante sana kabisa. Naomba ukakae tena mama yetu. Kuna kitu kadogo ambako tunasalia nitakuuliza tena. Kuna unaye mama mwingine ambaye anaweza kapewa fursa dakika moja au masekunde tu akaongea na yeye jambo kwa ajili ya nyinyi wa mama. Karibu.
Wamama wote tunawatakia mwezi wa tatu, mwezi wa baraka, mwezi wa furaha.
Alafu tunachokisema dhahidi wa mama, kundi la wamama Mbondo UK ni kundi ambalo linalotamani wamama wote tukae kwa umoja, tushikane mkono. Tukiwa kwa umoja, tukikaa kwa umoja, tunaweza kufanya mambo makubwa hapa tulipo na hata watu tulioacha nyumbani. Wamama njoni tushikane mikono, umoja ni nguvu. Kwa ushauri wako, kwa neno lako la hekima litasababisha kundi letu la wamama lifikie lengo tofauti kabisa. Kwa hiyo tarehe 9 mama njoo. Njoo, usikuwa tu unakaa huko kuangalia watu kwenye madirisha, tunakuhitaji. Njoo wamama tushikane mikono ili hili gurudumu la familia liende mbele, maana sisi tunaenda tunazeeka, lakini bado kuna mbegu tunapanda kwa watoto. Wewe ukisimama, hata mabinti zetu watakwenda kusimama, ambao tunaokwenda kuandaa kama wamama wa kesho. Njoo mama Presida UK. Asante.
Tunashukuru sana. La mwisho kabisa, mwenyekiti wa mama wa Bondo, platform hii ni platform ya hekima ya mwanamke. Unaonaje, je, inafaa kwa wamama kupewa fursa kama hizi za kuongea na mama wengine? Maana kuna mama wengi wana mawazo lakini katika nyumba zao hawana fursa kama hizi. Unaonaje platform hii ikiendelezwa katika jamii hii yetu?
Ya, kwanza asante sana, tunashukuru kwa platform ambayo mnafungua. Sijui kama ndo imeanza aiza imeshakuwa muda mrefu, sijui.
Wewe ndio umekuwa mgeni wa kwanza kuanza na programu, lakini inaendelezwa.
Ina neema kwa kweli.
Yeah.
Barikiwe sana.
Asante.
Ya, kwa hiyo naomba hichi kipindi ni kipindi kikubwa sana kwetu sisi wamama, kwa sababu labda wataweza kutoa maoni yao, aweza pendekezo zao, aweza mitazamo yao kwenye kundi la wamama, lakini kipindi wanapofika hapa wakiojiwa, watatoa maoni yao, aweza mitazamo yao na pendekezo zao zinaweza zikatusaidia. Kwa sababu kwenye vipindi vya YouTube kuna vitu ambavyo tunachukua vinatusaidia, na hiki kipindi kikiendelea kitasaidia wamama wengi kujiendeleza hata kiakili, hata kiafya pia. Kwa sababu panapo mambo mazuri hata afya yako inaimarika.
Asante sana. Tunashukuru sana. Hawa ndio wageni wetu. Tumekuwa na dakika mchache huu katika platform hii ya Hekima ya Mwanamke. Tunaendelea kuwapokea wamama wetu hapa kanisani. Wataendelea kila Sunday jioni namna hii. Wana program kabisa kwa mwezi wote huu wa tatu, lakini inaendelea. Tunapenda kuwasikiliza wamama wetu. Kuna mama wengi wana hekima kubwa, lakini hawana fursa kama hizi za kutoka kwa program hii. Kwa hiyo katika mwezi huu mtaendelea kuwasikia wamama wakiongea kanisani au katika jamii yetu, kama alivyo mama yetu hapa. Ni mama wa jamii na ameanza na sisi kwa programu hii. Kwa hiyo ukiwa kabisa una mawazo mazuri na hekima kubwa, basi ni nafasi nzuri ya kutoa hekima yako. Mahali hapa ni pahali pa kujengana, pa kuinuana, kuelimishana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asante sana watumishi wa Mungu kwa yote ambayo mmeweza kuyatenda, na hongera sana mama yangu kwa kazi kubwa unayotenda kwa jamii yetu. Mungu akubariki, akupe hekima kubwa. Kuwalea wamama sio jambo rahisi, lakini walinde kwa kadri ya mkono wa Mungu atakavyokujalia. Wapende watu wote, waombee watu wao, watakie mema, na sisi tunawatakia mema. Na kama mchungaji nawatakia mema wamama wako wote, na uongozi wako upate kuwa vizuri kabisa. Na ikiwezekana nitapenda nikuone tena kwenye muhula wa miaka mingine miwili kwa kutumikia taifa letu. Itakuwa ni jambo jema sana. Karibu tena kwa nafasi nyingine ikitokea, unakaribishwa katika platform yetu hii ya Hekima Mwanamke. Asante sana na Mungu awabariki nyote. Amen.
Asante, tunashukuru pia, mbarikiwe.
Asante sana.